بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya kitabu al-Adab al-Mufrad للإمام البخاري رحمه الله تعالى tulifikia قول الإمام البخاري رحمه الله: الدعاء عند الريح. قال البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا خليفة قال حدثنا ابن مهدي قال حدثنا المثنى هو ابن سعيد عن قتادة عن أنس رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا هاجت ريح شديدة قال: اللهم إني أسألك من خير ما أرسلت به وأعوذ بك من شر ما أرسلت به. قال رحمه الله تعالى: حدثنا أحمد بن أبي بكر قال حدثنا مغيرة بن عبد الرحمن عن يزيد عن سلمة قال: كان إذا اشتدت الريح يقول: اللهم لاقحا لا عقيما. باب الدعاء عند الريح. Mlango huu ataja al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala dua iliyothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati unapovuma upepo. Hadhani an-nassan min al-adhkar al-muqayyada bihubub ar-rih. Na hizi hadithi mbili au nasi hizi mbili zatutajia hapa adhkar zinazofungamana na upepo unapovuma. Wafihima bayan anna ar-riha qad takunu nafi'a wa ghair nafi'a. Na katika hadithi hizi mbili abainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa upepo huenda ukawa ni upepo unaoleta manufaa biidhnillahi ta'ala, na huenda ukawa ni upepo unaoleta maafa, na yote haya ni kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam pia katika hadithi hizi mbili fihi ma bayan عظم خوف النبي صلى الله عليه وسلم من العقوبات العاجلة والآجلة. Aonyesha hofu aliyokuwa nayo sallallahu alayhi wasallam, kuogopa asije Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha adhabu. Kwa hivyo alikuwa akiogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani na kesho akhira, kinyume na daawa na madai wanaodai baadhi sufia alghulat ambao husema ya rabbi a'buduka la khawf min adhabik, ewe Mola wangu na kuabudu eti siogopi adhabu yako. طيب Allah subhanahu wa ta'ala khawafa ibadahu bi'adhabihi, Allah amewaogopesha waja wake na adhabu ili wazidi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yaqul fi anbiyaihi wayad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Mitume wa Allah walikuwa wakiogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mara nyingi ukisoma katika Qasasul Anbiya utaona mitume wakisema inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim, walikuwa wakiwaogopea adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin adhim. Na mitume walikuwa wakisema maneno, Kuwa wao waogopa wakimaasi Allah subhanahu wa ta'ala adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo laonekana idh kana inda hububi ar-rih wa tarakum as-sahab wa kathrati al-ghuyum fi as-samaa yakhafu ala nafsihi wa ala ummatihi min an takuna adhaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mawingu yakikusanyika yakiwa yamefunga, akionyesha hofu katika uso wake, akiogopea isije adhabu ikateremka kwake yeye na umma wake, pamoja na kuwa ni mtume wa Allah alayhi salatu wasalam, afdalul khalqi, mbora wa viumbe, lakini alikuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini aliogopea wakati mawingu wanapofunga isije ikawa adhabu? Akhdhan min qawli Allah ta'ala ikhbaran an au min adhabi au an adhabi qaumi Ad falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bih rihun fiha 'adhabun alim tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha faasbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzi alqawma almujrimin. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaangamiza watu wa Ad kwa kupitia upepo. Na Ad Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumba wakiwa na nguvu sana kuliko makabila yote mengine yaliyokuwa jirani yake, na walikuwa madhalim, na nguvu walizopewa kiasi cha kuwa walikuwa wakisema man ashaddu minna quwwa, nani ana nguvu kama sisi? Yani wajigamba kwa zile nguvu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, kiasi cha kuwa walikuwa wakichonga majabali, watanhituna aljibala buyuta, watu wachonga majabali ndiyo nyumba zao, wayachonga majabali kwa nguvu Allah alizowapa. Lakini akawasalitishia kiumbe ambacho mtu aweza kukidharau, upepo. Allah subhanahu wa ta'ala ahlakahum birrih wa amma 'adun fa uhliku birihin sarsarin 'atiya sakharaha 'alayhim 7 layalin wa 8 ayamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Allah akawaangamiza kwa kupitia upepo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ule upepo ukivuma na mawingu yakiwa yamefunga. Sisi leo tukiishi, kila mtu akiona hivi asema mvua yaje, hii neema yaje, lakini yaweza kuwa adhabu, yaweza kuwa ni neema kweli na yaweza kuwa ni adhabu. Leo ni wangapi ambao waliiona ni mvua kisha ikaja ikasababisha gharqa? Katika nchi ngapi ambao waliona ni mvua ikawa badala yake ni mafuriko na watu mpaka kukosa majumba yao, sehemu nyingi sana. Kwa hivyo hii mvua tunaoiona au huu upepo tunaouona waweza kuwa ni upepo wa kheri umekuja na kuleta kheri, na Allah aweza kuutuma ule upepo ukawa utasababisha maafa kwa kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ule upepo unapopiga kwa nguvu alikuwa akisema Allahumma inni as'aluka min khairi ma ursilat bihi min nama'i ash-shajar wa salahi al-jasad wa ghayriha. Ya Rabbi, nakuomba kwa kheri ulioutuma huu upepo, na kheri ya upepo ni kule kukua kwa mimea na pia kupata siha katika miili ya wanadamu na mengineo. Wa a'udhu bika min sharri ma ursilat bihi, na najilinda na wewe ya Rabbi kutokamana na shari ulioutumia huu upepo kwa ajili yake. Na pia alikuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma laqiha la aqima, Allahumma laqihan ay hiya ar-rih al-hamila lis-sahab al-hamila lil-ma. Laqihan yani aomba ule upepo uwe ni upepo unaovuta mawingu Yaliyobeba maji, ikawa ni sababu ya kuleta kheri na neema ya mvua. La aqima alladhi la maa fi, upepo ukaja aqiman, hauna maji, waja na katika kuja kwake huwa ni sababu ya kuangamiza mimea na huwa ni sababu ya kuleta maafa. Kwa hivyo akajilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na upepo wa aina hiyo. طيب، وإذا كان الأمر كذلك فإن النبي صلى الله عليه وسلم أسوة أمته، ينبغي أن يتأسوا به عندما يشاهدون الغبار الثائر. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfano mzuri kwa umma wake. Yatakikana sisi kama umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala na dua kama hii panapopiga vumbi na upepo, wasahab almutarakim mu'taridan fi samaa, na anapoona wingu limekusanyika na kutawanyika mbinguni, basi na sisi pia alaina an nakhaf ala anfusina min an yakuna fihi iqab, tujiogopee nafsi yetu isije ikawa ni sababu ya adhabu Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea. Kwa hivyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyoomba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akisema Allahumma inni as'aluka min khairi ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharri ma ursilat bihi, au Allahumma laqihan la aqima, Allahumma laqihan la aqima. من فوائد هذين الحديثين فيه الاستعاذة من شر الريح. Ndani ya hizi hadithi mbili muna mtu kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari ya upepo. Pia katika fawaid fihi anna ar-riha ma'muratun bima taji'u bihi, tupata faida hapa kuwa upepo huwa umeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala namna utakavyokuja, min rahmatin liman arada Allahu rahmatahu au adhab liman arada Allahu adhaba. Huenda ule upepo ukaja na rahma kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kumrehemu, na huenda upepo ukaja na adhabu kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake na uadilifu wake ametaka kumadhibu. Fihi ad-du'a bi an takuna ar-riha khayran, pia hapa tupata faida ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua iwe ule upepo utakuwa ni upepo wa kheri, wa an tulqiha an-nabat wa an la takuna aqima, iwe ni sababu ya mimea kukua zaidi, na usiwe ni upepo tasa ambao husababisha maafa, waliyadhu billah. Fihi ima ila khawfi an-nabii sallallahu alayhi wasallam min adhabillah. Pia katika hadithi hizi mbili twaishiriwa hofu aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. ونكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.